إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أيها الناس عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأنه قد فاز المتقون، كما قال الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Enyi watu waja wa Allah, jambo la kwanza ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kufaulu hapa duniani na akhira, kama vile Allah alivyosema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio watakayekuwa na sehemu ya kufaulu wakati wa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutekeleza yote ambayo aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuepuka yote ambayo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile wanavyosema alulama wakiwa wanaelezea maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema kwamba khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, kwamba acha madhambi madogo na makubwa, huo ndo ucha Mungu. Wa'mal kamashi fawqa ardi ashauka yahdharu ma yara, nafanya kama vile mpita juu ya ardhi pindi anapouona mwiba anauchukulia tahadhari ili usimchome. Bimaana na wewe ipo hivyo kwamba unapoiona dhambi unaichukulia tahadhari kutoifanya kwa ajili ya kumwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa' asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala katika tafsiri ya aya hii anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la yaskhar qaumun min qaumin, wasiwadharau watu kuwadharau wengine, wala nisaa'un min nisaa, na wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, wala talmizu anfusakum, na wala msiaibishane kwa nafsi zenu. Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah alipokuwa akifasiri aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, qal, amesema Sheikh, bikulli kalamin wa qawlin, kwamba usimwaibishe wala usimdharau ndugu yako Muislam kwa kila aina yoyote ya maneno ambayo hii inapelekea au inahesabika ni katika kumdharau mtu na kumwaibisha mtu. Wa fi'lin dalin ala tahqir, na kumfanyia kitendo ndugu yako Muislam kitendo cha dharau, yani kile kitendo kwamba kinapelekea au kinajulisha kwamba wewe unamdharau ndugu yako Muislam. Na katika haki, miongoni mwa haki za Muislam dhidi ya ndugu yake kutomdharau. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba enyi ambao mlioamini wasiwadharau baadhi ya watu kuwadharau wengine. Sheikh anasema bikulli kalamin wa qawlin wa fi'lin dalin ala tahqiri al-akh al-muslim fa inna dhalika haramun la yajuz Jambo hilo la kumdharau ndugu yako Muislam, jambo hilo ni haramu na wala haifai. Wa huwa dalun ala i'jabi sakhiri binafsihi, na jambo hilo linajulisha kwamba linajulisha juu ya kujiona yule ambaye mwenye kumdharau mwenzie, kwamba anajiona kwamba yeye ni mkamilifu mpaka anapelekea kumdharau mwenzie kutokana na lile ambalo lilonalo linampelekea yeye amdharau. Sheikh anasema wa asa an yakuna almaskhuru bihi khairan min as-sakhir, na huenda huyu ambaye anayedharauliwa ni bora zaidi kuliko huyu ambaye anayedharau. Anaendelea kusema Sheikh anasema kama huwa waqi'u, kama vile ilivyo hivi sasa, ilivyotokea hivi sasa sehemu nyingi. Fa inna as-sukhriya la taqa'u illa min qalbin mumtali'in min masawi al-akhlaq, dharau haiwi isipokuwa kwa mtu ambaye mwenye tabia mbaya. Kwa hiyo miongoni mwa haki za Muislam dhidi ya ndugu yake kutomdharau. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, enyi ambao mlioamini wasiwadharau baadhi yenu kuwadharau wengine. Labda mwenzio ana dosari fulani, ana mapungufu fulani, kwa hiyo kwamba wewe ukawa unamdharau kutokana na ile dosari alionayo, ima ni fukara, wewe una 200 300 kidogo. Kwa hiyo kupitia hiyo hali ulionayo ya 200 300 ukawa unawadharau wale ambao wenye hali duni, ukawa unawadharau mafukara, ukawa unawadharau maskini. Kadhalika wewe ni mzima, labda ukawa unamdharau mlemavu, cheki miguu yake yupo hivi, cheki yupo hivi, kutokana na ule ulemavu wa viungo alionao. Kwa hiyo wewe ukawa unamdharau kutokana na ile hali alionayo. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huenda huyu ambaye unayemdharau kutokana na dosari alionayo, huenda huyu ni bora zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko wewe ambaye kazi yako ni kudharau watu ambao wenye mapungufu. Kadhalika labda wewe una cheo fulani, kwa hiyo ukawa kupitia cheo chako ukawa unawadharau wale wenye hali duni. Ima labda wewe ukawa ni daktari, ukawa unadharau wagonjwa wanaokuja mahospitalini kwa ajili ya matibabu, cheki upo hivi, cheki upo. Kwa hiyo kwamba wewe ukawa unawadharau wale wagonjwa kutokana na hali walionayo. Kwa huenda huyu mgonjwa ambaye wewe unamdharau kutokana na wewe umepata cheo fulani, ima cha udaktari au cheo fulani, kwa kwamba wewe ukawa unatumia mamlaka ulionayo kudharau wenzio. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huenda huyu ambaye unayemdharau kutokana na hali alionayo ni bora zaidi kuliko wewe kazi yako kudharau watu. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema hapo ameenda amerudi upande wa wanawake. Kadhalika na wala wanawake wasiwadharau baadhi yao kuwadharau wengine. Na kadhalika kwamba jambo hili ukiangalia wanawake wengi wanalo. Haina maana kwamba wanaume hawana, pia wanaume wapo, lakini kama utasema upeleleze unalikuta kwamba jambo hili lipo kwa wanawake wengi ndio wanaongoza kidharau. Na sasa hawa wanawake ambao waliopata mamlaka, labda ana cheo cha udaktari au ana cheo fulani, kwa kwamba yeye akawa anadharau wenzie kupitia ile cheo alionayo. Kwa inabidi wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ili jambo ambalo walifanya la kudharau watu. Kadhalika mwanamke ukawa unamdharau mumeo labda kutokana na hali alionayo ya uduni, labda mume wako ni fukara au maskini, kwamba ukawa unamdharau mumeo na kutomtii kwa sababu kutokana na nini? Ufukara alionao. Kwa hiyo ukawa unamdharau mumeo kutokana na ile hali ya uduni alionayo. Kadhalika wewe mwanamke umeolewa na mwanamke ambaye kidogo, wewe mwanamke umeolewa na mwanaume ambaye ana uwezo kidogo, kwa hiyo kwamba wewe ukawa unadharau wale wanawake ambao waliolewa na wanaume maskini. Kwa huenda hawa ambao waliolewa na wanaume maskini wakawa ni bora zaidi kuliko wewe ambaye unaipata hizo 200 300. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba hizi mali ni fitna. Almalu walbanun zinatul hayati dunya. Katika aya nyingine ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba hizi mali ni fitna, kwa kwamba ukawa wewe kupitia mali zako unadharau watu wale maskini, ukawa unadharau, unaona makapuku si lolote si chochote, hauoni kama ushafitiniwa kupitia mali. Kipi kilichokupelekea mpaka unamdharau mwenzio? Maana hizi 200 300 ulizo nazo zitakusaidia nini? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wala talmizu anfusakum, na wala msiaibishane, kwamba ukawa unamwaibisha mwenzio kwa mujibu wa dosari alionayo. Wala talmizu anfusakum bimaana wala yaib ba'dhukum ba'dha, na wala wasiaibishane baadhi yao kwa baadhi, kwa sababu hamna mkamilifu. Hamna mkamilifu ukasema kwamba wewe ukawa unaangalia madhaifu au ukawa mkamilifu ukasema kwamba wewe ukawa unaangalia madhaifu au ukawa unaangalia dosari za watu ili upate kuzizungumza, na wewe ipo siku yako.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, man tatabba aurata akhihi almuslim, mwenye kuzifuatilia dosari za ndugu yake Muislamu, tatabba Allahu aurata, na yeye Allah atazifuatilia dosari zake. Wewe ukawa kazi yako unapeleleza watu wenye dosari fulani ili upate kuwazungumza, na wewe ujue Allah yupo nyuma yako anakufuatilia kila hatua ambayo unayoifanya. Waman tatabba Allahu aurata, na yule ambaye mwenye kufuatiliwa dosari zake na Allah subhanahu wa ta'ala, yafdahuhu walau fi jawfi baiti, Allah subhanahu wa ta'ala atamfedhehesha hata nyumbani kwake. Yaani ukiwa nyumbani kwako unafedheheka hivi hivi. Kwa ajili gani? Kutokana na wewe ilikuwa kazi yako kufuatilia dosari za watu, au wewe kazi yako kudharau watu kutokana na dosari walizonazo. Ujue na wewe ipo siku Allah atakuumbua. Sasa ujue muda mwingine mtu anapojiona ana cheo fulani, ana hali fulani, anajiona kinadumu. Mfano wake kama alivyokuwa kina Firauni, wanadai uungu kutokana na yale mamlaka yalionayo, hatima yake pwapi? Kina Harun kutokana na mali walizonazo wakawa wanajiona kwamba wao ndo wao, hatima yake ipo wapi? Kwa wewe cheo chako ulicho nacho, uwezo wako ulionao, isipelekee kudharau walioduni. Kwani wangapi waliotangulia wakawa wana vyeo vikubwa zaidi kuliko hata wewe, na hatima yake ipo wapi? Kudharau, ndugu zangu, ni kitu kibaya sana. Kama una tabia hiyo wewe ya kudharau kutokana na mamlaka ulionayo, ukawa unadharau wenzio, uwache, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kwamba huko kujiona kwako mpaka unawadharau wenzio, unajiona kwamba wewe ndo mkamilifu. Kama vile wanavyosema alulama, laka uyubun walinnasi alsun, wewe una dosari na watu wana ndimi. Kwa kwamba wewe ikiwa kazi yako kuzungumza dosari za watu, maana wewe unajiona ni mkamilifu mpaka kazi yako wewe kudharau watu na kupeleleza dosari zao, basi na wewe ipo siku utaaibika na utaumbuka na watu watakuzungumza, kwa sababu wana ndimi, kama wanavyowazungumza na wewe watakuzungumza. Allahu a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, amma ba'd. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akiwa anabainisha miongoni mwa haki za Muislam juu ya ndugu yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah ndugu. Almuslim akhul muslim, Muislam ni ndugu wa Muislam, la yadhlimuhu, hamdhulumu. Bimaana miongoni mwa haki yako wewe Muislam kwa ndugu yako Muislam kutomdhulumu. Lakini angalia hivi sasa mambo ya dhulma alivyotapakaa. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unsuru akhaka dhaliman au madhluma, kujulisha kwamba miongoni mwa haki za Muislam dhidi ya mwenzie kutomfanyia dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mnusuru ndugu yako yule anayefanya dhulma au anayedhulumiwa. Ukimkuta ndugu yako anadhulumiwa na una uwezo wa kumnusuru kutokana na kutodhulumiwa, basi msaidie. Kadhalika huyu ambaye anayefanya dhulma, inabidi umsaidie na umnusuru. Masahaba radhiallahu anhum wakawa wamemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, inawezekana kumnusuru huyu mdhulumiwa, tukapambana tukamrejeshea alichodhulumiwa? Sasa je, huyu anayefanya dhulma tutamnusuru vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ni kwa kumzuia na kumnasihi kuendelea au na kuacha kutokana na kufanya hiyo dhulma. Huku ndio kumnusuru huyu dhalim ambaye anayefanya kazi za kudhulumu. Na kudhulumu ni kitu kibaya sana. Iogope dua ya mdhulumiwa, kama alivyosema nani? Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqi da'watal madhlum, iogope dua ya mdhulumiwa. Umemdhulumu mtu chochote, iogope dua yake kikuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwa sababu haina kizuizi baina ya hiyo dua na Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoiomba dua hali ya kuwa umedhulumiwa, Allah anayekubali dua yako. Na tupo katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu kiasi ya kwamba mtu akifanya dhulma ndani ya mwezi huu dhambi yake inakuwa kubwa zaidi kuliko miezi mingine. Ambao ni mwezi huu wa Rajab, ambao ni katika miezi ile minne mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoieleza katika Qur'an. Na hatima ya kumdhulumu mtu alafu hujamrejeshea kile ulichomdhulumu, hatima yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kanat indahu li akhihi madlama falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an yakuna dinarun wa dirham. Mwenye kuwa ana dhulma kwa ndugu yake, anajua kwamba mimi nimemdhulumu fulani, nimemtapeli fulani kitu fulani, min irdhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia heshima, labda umemvunjia heshima ndugu yako, basi mrejeshee ulichomdhulumu kabla haijafika siku ya Kiyama. Kwa sababu ikifika siku ya Kiyama hali ya kuwa hujamrejeshea ulichomdhulumu, ulichomtapeli, au hujamrejeshea, basi ujue kwamba mema ulionayo yanapunguzwa kwa mujibu wa dhulma yako, anapewa uliyemdhulumu.
Kama utakuwa hauna mema, yani wewe yako yote ni mabaya, basi yatachukuliwa mabaya ya uliyemdhulumu kwa mujibu wa kiasi cha dhulma yako, utabebeshwa wewe mzigo huu. Huyu uliyemdhulumu yatachukuliwa mabaya yake, utapewa wewe ambaye uliyefanya dhulma. Kwa hiyo ni hatari ya nini? Ya dhulma. Kwa hiyo miongoni mwa haki za Muislamu dhidi ya ndugu yake kutomdhulumu. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala yakdhuluhu, na wala amtelekezi. Maana akiona ndugu yake mwenzie Muislamu anateketea, amwache pasi na kumnusuru, maana anamnusuru ndugu yake anapoona anateketea. Wala yakdhibuhu, na wala muongopei, wala yahqiruhu, na wala hamdharau. Hapa kwenye anwani yetu kwamba si katika haki yako wewe Muislamu kumdharau mwenzio. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amesema al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas. Kibri ni batarul haqqi, kuipinga haki na kuwadharau watu. Kwamba wewe ikawa kazi yako ni kudharau watu tu, yule hivi unamuona vile yule kadha, wewe ukawa unafuatilia zile dosari za watu na ukawa unawadharau kupitia dosari zile. Hamna mkamilifu, kila mmoja ana mapungufu yake. Kwa miongoni mwa haki za Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzie kutomdharau. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullah ana maneno mazuri sana kuhusiana na kipengele hichi. Anasema almutakabbiru yandhuru ila nafsihi bi'aini alkamal, yule mwenye kibri na yule ambaye mwenye kudharau dharau watu huwa yeye anajitazama kwa jicho la ukamilifu. Bimaana lau angekuwa anajitazama kwa jicho la mapungufu asingedharau wenzie, asingewadharau wenzie kutokana na mapungufu na dosari walizonazo. Wa ila ghairihi bi'aini nuqs, na wenzie anawatazama kwa mapungufu, yule fulani unamuona vile, yule kadha, kutokana na hali aliyonayo, ima fukara au maskini au ima mlemavu wa viungo, muangalie viungo vyake, muangalie yupo hivyo. Kwani nani anayetaka awe hivyo? Nani anayetaka awe fukara? Nani anayetaka awe maskini? Nani anayetaka awe mlemavu wa viungo? Hii yote ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala, anasema fayahtaqiruhum wa yasdarihim, yeye kazi yake inakuwa anawadharau na anawaona makapuku tu, si lolote si chochote. Wala yarahum, na wala hawaoni wao ahlan, kuwa ni wenye kustahiki li an yaquma bihuquqihim, kusimamia haki zao. Fulani kasema nini yule, achana naye tu, kutokana wewe unamdharau kisa na dosari fulani, kwa ausimamie hata kama ana haki yake dhidi yako wewe. Kwa hiyo ukawa kupitia dharau yako kutokana na ile mapungufu alionayo, dosari alionayo, kwa kwamba wewe ukawa unamfanyia dhuluma haki yake kutokana na dosari alionayo, kwa wewe ukawa unamdharau na kutomrejeshea, kutomtekelezea haki yake kutokana na hali alionayo. Wala yakbalu min ahadihim alhaqa idha awradahu alayhi, na wala haikubali haki kwa mmoja wao endapo anapompelekea haki, kwa sababu yeye anamdharau. Fulani kasema nini? Kasema fulani, achana naye, hata kama ni ukweli. Ndio ashakufikishia kama ukweli ukubali. Kwa sio kwamba wewe ukawa unamdharau kupitia dosari fulani alionayo, kwa hata kama akikwambia ukweli ndio ukawa unamdharau kupitia hivyo, utaenda kuangamia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anaendelea kusema bihasabi mri'in min shar, inamtosha mtu kuwa na shari an yahqira akhahu almuslim, kumdharau ndugu yake Muislamu. Bimaana mtu ambaye kazi yake kudharau dharau watu kutokana na dosari walizonazo, kutokana na mapungufu walionayo, akajiona yeye ni mkamilifu, kwa hiyo akawa anadharau dharau watu, mtu huyu ni washari. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bihasabi mri'in min shar, inamtosha mtu kuwa na shari kumdharau ndugu yake Muislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameendelea kusema katika hadithi, Muislamu kwa Muislamu kwamba ni haram kumchukulia mali yake, kadhalika ni haram kumvunjia heshima yake. Almuslim lilmuslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, hata kumvunjia heshima. Lakini haya mambo ukiangalia hivi sasa ndio yametapakaa sehemu nyingi, mambo ya dharau. Mtu labda ana cheo fulani kwamba akawa anadharau watu kupitia cheo chake, au akawa na mamlaka fulani. Sasa hatima ya dharau kwenda kuteketea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe Allah atakuteketeza na atakufedhesha ikiwa kazi yako wewe ni hii. Ndugu zangu, namalizia hutuba hii kwa nasaha. Tumekaribia takriban mwezi mmoja na wiki takriban moja kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Sasa kila mtu akae aifikirishe nafsi yake kama alikuwa ana deni katika Ramadhani iliyopita, Basi huu ndo muda wa kuilipa. Na sasa jambo hili ni wanawake. Kwa kama tuna wake zetu majumbani, tuna mabinti zetu, kwenda kuwakumbusha kama kuna vyungu ambavyo wameviacha katika Ramadhani iliyopita, basi huu ndo muda wa kulipa, kwa sababu masiku yanaenda ukingoni. Kwa sio tena zishabaki ya siku mbili kuingia Ramadhani, ndo mtu ameacha Ramadhani iliyopita wiki nzima anaanza kuhangaika, sasa nafanyaje? Nafanyaje? Mambo kama haya yanakuwa yanaleta kidogo mtatizo katika watu. Kwa hiyo tujitahidi kila mtu aifikirishe nafsi yake, kama alikuwa na deni katika Ramadhani iliyopita, basi huu ndo muda wa kulipa, kwa sababu masiku yashafanyaje, yashaenda. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah warina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma musarrif alqulub sarrif qulubana ala dinik. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.